Ya kutosha irudi kwa wakulima wetu. Hakuna kuja kutajirikia wakulima. Wewe ukitaka ujifunze kilimo, chukua jembe katafute shamba lako. Lakini kufanya ujanja ujanja utajirikia kwa wakulima? Ah, no, no, haiwezekani. Wakiwa kwenye mizani, kwanza watoe ushirikiano kwa watu wetu na watuma kule kwenda kuangalia uzito. Hawatoe ushirikiano kabisa. Mkulima ameuza ajue hata kilo ngapi, anakuja kukutana na hela tu, ajue hata zilikuwa tani ngapi. Na wengine gari zao kila zikipeleka ni tani 19, 20, 30. Yaani kila mara ziko chini. Sasa sijajua kama anahamisha zile tani zingine anapeleka kwenye DRB ya mtu, kwenye hesabu ya mtu mwingine, haijulikani. Mwingine anasema mimi gari langu nikifika hapa ambako haliwezi kwenda, nasogeza crane au tractor mwisho pale mita 12. Kuanzia 13 mpaka 40 mkulima anaanza kuilipa yeye. Ipo alipo. Sasa kwenye haya masharti yalikuwemo. Kwa hiyo ndio maana tukaweka huo utaratibu. Mwakani nataka nirudie tena, mwakani. Hapa ni kumwomba Mwenyezi Mungu hai, lakini Mwenyezi Mungu unajua anawapa wanadamu maarifa. Elimu hii inayoipitisha hii, hata mwingine akija, hii elimu watu wataendelea kuwa nayo. Elimu inayoipitisha hata viongozi waliopo wanaiona hii elimu ni ya haki. Elimu hii ambayo inapitishwa, hata wakulima wanajua hapa tunapita kwenye njia salama. Tunaijenga hii misingi kwa nia njema. Ningeweza kwenda vyama vingine, vyama vingine sijatembelea, nimetembelea hapa na Ruaha.